Allah akamwambia fa innama hiya zajratun wahidatun, si vingine. Fa innama hiya, hakika si vingine, hiya huko kurejea ni zajratun wahidatun, ni ukelele mmoja tu. Fa innama, hakika si vingine, hiya huko kurejea, zajratun wahidatun, ni ukelele mmoja pekee. Tatamaki msharejea. Fa idhahum bisahira, ghafla wao bisahira ay ala wajhi al-ard, watatamaki wako juu ya ardhi. Fa idhahum bisahira, mara wao bisahira watakuwa katika wajhi al-ard, uso wa ardhi. Ghafla watashangaa katika wajhi wa ardhi. Fi as-sahira kuna akwali nyingi za ulama, Ibn Kathir amestaja katika tafsiri, ameziashiria hapa. As-sahira al-ardh kulluha, وقال قتادة وأبو صالح وقال عكرمة والحسن والضحاك بن زيد الساهرة وجه الأرض، وقال مجاهد كانوا بأسفلها فأخرجوا إلى أعلاها. بكى alipokuja kusema وهذه أقوال كلها غريبة والصحيح أنها الأرض ووجهها الأعلى. Asema kauli zote hizi ni ghariba zilizotajwa hapo nyuma. Wengine sema asahira ardhi Sham, ni ardhi ya Sham. Wengine sema asahira ardhi Bait al-Maqdis. Wengine sema asahira ni jabal ila jani Bait al-Maqdis, ni jabali fulani. Kwa mara watatamaki wapo kwenye jabali fulani la Bait al-Maqdis, jabali fulani liko sehemu fulani. Waqala Qatada aidan as-sahira jahannam. Hizi athari zote Ibn Jarir At-Tabari amezitaja kwa asanid, lakini asanid dhaifa. Ndio Ibn Kathir akasema wa hadhihi al-aqwal kulluha gharibatun, kauli zote hizi ghariba dhaifa. Wasahih, kauli sahihi as-sahira annaha al-ard wa wajhaha, sahihi ni ardhi na wajhi wake na sura yake, yani juu ya ardhi. Kwa hiyo bisahira watatamaki wao wako juu ya ardhi. Kisha akataja athar an salaf idha hum bisahira, kwa hiyo ndio kauli sahihi. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akhbara rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam an abdihi wa rasulihi Musa alayhi salatu wassalam kalimu annahu ibta'athahu ila Fir'aun. Baada ya hapo Allah akatoa habari kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam habari za Musa alayhi salatu wassalam na kumpa maliwazo, kama alivyosema Ibn Kathir hapa, yukhbiru ta'ala rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam an abdihi wa rasulihi Musa. Anasema hal ataka hadithu Musa, Allah anampa habari mtume wake Muhammad habari za Musa kwamba yeye ibtaathahu ila Fir'aun, alimtuma kwa Fir'aun, wa ayyadahu bil mu'jizat, akampa nguvu na miujiza. Wa ma hadha istamarra ala kufrihi wa tughyanihi, pamoja na hivyo aliendelea kwenye ukafiri na kuvuka mipaka, hata akhadhahu Allahu akhdha azizin muqtadir, mpaka Allah akamwadhibu. Wakadhalika, sasa maana yake nini? Wakadhalika aqibatu man khalafak, kwa maana anamwambia sa Muhammad hii habari hii maana yake vile vile atakayekukhalifu wewe Muhammad, wakadhaba bima jita bihi, na akakadhibisha ulichokuja nacho sunna, akataa kukufuata wewe, hali yake itakuwa hivi. Walihadha qala fi akhirih inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Kwa hiyo haya ndio malengo ya kutaja hii habari. Kwa hiyo malengo ya habari ya Musa hapa kuambiwa Mtume Muhammad, hal ataka hadithu Musa idh nadahu ila akhir kisa katika sura hii ni taslia, maliwazo kwamba ilivyotokea kwa huyu pia atakaye kukhalifu wewe, basi mafikio yake mwishoni itakuwa ni hivi. Akasema Allah jalla wa ala, hal ataka hadithu Musa, je, ilikufika wewe hadithi au zilikufika wewe hadithi za Musa? Habari ya Musa ilikufika?
Hal ataka, je, ilikufika wewe habari Musa ya Musa? Qala Ibn Kathir, hal samita bi khabarihi, je, ulisikia habari yake wewe? Idh nadahu, pale alipomuita yeye rabbuhu, mola wake. Idh nadahu, pale alipomuita yeye rabbuhu, rabbu fa'il, kwa maana Allah ndiyo ambaye aliita, na anida inakuwa ina sauti na hurufu. Kuita kuashiria kwamba Allah alizungumza kwa sauti yenye herufi, sauti yenye herufi. Kwa hiyo ndio mawqif ahli sunna kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza maneno yenye herufi na sauti, si kama wanavyosema baadhi ya watu wa bid'a kwamba Allah haongei. Idh nadahu rabbuhu, pale alipomunadi yeye na kumuita yeye rabbuhu, mola wake, bilwadi almuqaddas tuwa, kwenye bonde almuqaddas almutahhar, bonde lililotahara. Tuwa ambayo ni jina la sehemu. Qala Ibn Kathir, almuqaddas almutahhar, alipomuita yeye kwenye bonde almuqaddas ay almutahhar, lililotahara. Tuwa akasema wa ismu alwadi ala sahih, ni jina la bonde ala sahih. Kauli sahihi kwamba Tuwa ni jina la bonde hilo, hilo bonde linaitwa Tuwa. Kauli sahihi amesema kama taqaddama fi surati Taha. Faqala lahu idhhab ila fir'aun innahu tagha, akamwambia nenda mpaka kwa Firaun, innahu tagha, hakika yeye amefanya tughyan, ay tajabbara wa tamarrad, amefanya kiburi na akaendelea kwenye maasi. Waata, tajabbara wa tamarrada waata, hakika yeye amefanya tughyan, amevuka mipaka akafanya kiburi. Idhhab ila fir'aun innahu tagha, hakika yeye amevuka mipaka amefanya kiburi na akaendelea kwenye maasi na inadi. Faqul, sema, hal laka ila an tazakka, hal laka, je wataka wewe, itakuwa hivyo. Hal laka, je unataka, ila an tazakka, unataka wewe uelekee katika hali, uelekee kwenye utakaso. Je, unataka kujitakasa? Qala Ibn Kathir, ay qul lahu hal laka an tujiba ila tariqatin wa maslakin tuzaki bihi ay tazakka bihi ay taslam wa tuti. Je, uko tayari wewe kuitikia? Faqul hal laka, je uko tayari wewe kuitikia ila an tazakka, ili uingie kwenye utakaso, ili uingie kwenye utakatifu. Je, uko tayari? Faqul hal laka, mwambie Firaun, hal laka, je uko tayari wewe? Qala Ibn Kathir, ay an tujib, uko tayari kuitikia wito, ila an tazakka, ili ufike kwenye utakatifu ukasilimu na ukatii. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, wa ahdiyaka, na ili nikuongoze, ay adhulluka ila ibadati rabbik, ili nikuongoze ila rabbik, ay ila ibadati rabbik, kwenye ibada za Mola wako. Je, uko tayari? Wa ahdiyaka, na nikuongoze ila rabbik, kwa Mola wako, kwa maana ila taati rabbik wa ibadatihi, kama alivyosema Ibn Kathir. Fatakhsha ay fatasiru qalbuka khadi'an lahu muti'an khashi'an, ili uwe ni mwenye hofu, kwa maana ukawa moyo wako ni wenye kuhofu, wenye kutii. Fatakhsha, ili uwe moyo wako ni wenye kutii na kuogopa. Faarahu al-ayata al-kubra, Akamuonesha yeye al-ayata, muujiza al-kubra, uliokuwa mkubwa. Yani fa adhhara lahu Musa ma hadhihi ad-da'wa al-haq hujjatan qawiyatan wa dalilan wadihan ala sidqi ma jaa bihi min indillah. Ibn Kathir anasema maana ya faarahu, akamuonesha al-ayata, muujiza mkubwa, yani alimdhihirishia Musa, yani Musa alimdhihirishia Firaun pamoja na dawa aliyoifanya ya haki, akamdhihirishia hoja ya nguvu na dalili ya wazi juu ya ukweli wa yale aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ayatu al-kubra, wamezungumza maneno mengi ahli ilm katika kipengele hiki, lakini Ash-Shinqiti, Ash-Shawkani na wengine wanasema al-ayatu al-kubra ni ile miujiza tisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia Musa kumpa nguvu katika dawa yake kumlingania Firaun, kama miujiza kwa Firaun na watu wake. Allah ameitaja katika surati Al-Isra, walaqad atainaka tisa ayatin bayyinatin fas'al bani Israila idh ja'ahum. Kwa hakika tulimpatia yeye Musa, walaqad atainaka, nasemaje? Nani atasoma tisa ayat? Imekuja walaqad atainaka, walaqad كيف نسيتم؟ ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. Kwa Allah anasema kwa hakika tulimpatia Musa tisa ayatin bayinat, tisa miujiza ya wazi. Fasal bani Israil, waulizeni wana wa Yakob Israili, familia yake, dhuria iulizeni. Idh jaahum, pale walipofikiwa na hiyo miujiza. Faqala lahu Firaun, yani maana Firaun aliendelea na tughyani pamoja na miujiza aliooneshwa. Faqala lahu Firaun inni la adhunnuka ya Musa mashura, mimi nakudhania wewe umelogwa wewe. Ndio imekuja pia kutajwa katika sura al-Araf. Sura al-Araf imetajwa baadhi ya miujiza. Arsalna alayhim at-tufana waljarada walqummala wadhafadi'a waddama ayatin mufassalat. Kwa hiyo walipelekewa tufani, mafuriko, waljarada, nzige zikawa zinakula mimea yao, kila kitu yani zinakula. Wadhafadia, vyura wanaingia kwenye maji majumbani, vyura wamejaa. Wadama, damu kwenye maji na mfano wake. Imam Saadi ameashiria katika tafsiri yake ayati mufassalat. Fastakbaru, lakini wakafanya kiburi. Alipewa muujiza wa fimbo, alhayya, nyoka. Lakini kwa hiyo Firauni akafanya inadi na watu wake, akawaambia mimi ana rabbukumul ala, nini bwana. Faarahu al-ayata al-kubra, wallahu a'lam ala sahih. Maulama wa tafsiri wanasema sahihi ni kwamba al-ayatu al-kubra ni muujiza aliyopewa Musa kwa ajili ya kuipa nguvu dawa yake, muujiza aliyopewa Musa alayhi salatu wassalam. Kisha akasema Allah jalla wa ala, pamoja na hivyo fakadhaba wa asa, akakadhibisha na akaasi. Fajamaa baina takdhib wal isyan, alipinga na akaasi. Thumma adbara yas'a, kisha akageuka. Hala kauni yas'a ni jumla fi'liya haliya, hala kauni yas'a fi tadmiri ad-da'wa wa mukhalafati ad-da'wa, katika hali ya kuwa anafanya mbinu na harakati za kuipiga vita dawa ya Musa. Kwa hiyo hakupinga tu, lakini adbara yas'a, aligeuka, alafu akaenda kwa watu wake sasa Panga mikakati ya kuipiga vita dawa ya Musa alayhi salatu wassalam. Qala Ibn Kathir ay fi muqabalati alhaq bil batil wa huwa jam'i sahara, nako ni pale alipokusanya wachawi. Kwa yas'a, pale alipokusanya wachawi liyuqabilu ma jaa bihi Musa, ili wakapambane na yale alikuja nayo Musa alayhi salatu wassalam min almujiza albahira, katika miujiza ya wazi. Fahashara fanada, mara akakusanya, akanadi, akaita, waita wachawi na jamaa zake wote, wachawi wake akawaita fi qaumi. Faqala, aliwaita watu wake wachawi wote. Faqala, akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu wa juu. Faqala ana rabbukumul a'la, sema mimi ndio mola wenu wa juu. Wanasema ahlul ilmi, maneno haya aliyasema Firaun baada ya kuwa nyuma, pia alisema baada ya muda, wengine sema bi 40 sana, miaka 40 imepita huko nyuma alisema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ma alimtu lakum, sifahamu kama eti nyinyi mnayo mola mwingine kuliko mimi. Miaka akaja akasema tena ana rabbukumul a'la. Haya maneno haya myazingatie vizuri, hapo kuna maana nitahitaji hapo mbele, alafu tuhitimishe darasa letu. Faqala ana rabbukumul a'la, haya maneno haya aliposema mimi ni mola wenu wa juu, miaka iliyopita 40 nyuma, baadhi ya ulama wanasema alisema maneno ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama mnaye Mungu asiyekuwa mimi. Hapa akasema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, akamwadhibu yeye Allah adhabu ya fedheha al-akhira wal-ula. Hii al-akhira wal-ula wakakhtalifiana maulama, baadhi yao wakasema akamwadhibu yeye Allah subhanahu wa ta'ala adhabu ya kufedhehesha kwa sababu ya yale maneno yake ya kwanza na ya mwisho. Maneno yake ya kwanza ni yapi? Ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Maneno ya pili ana rabbukumul a'la. Kwa hiyo baadhi ya ulama wamesema hivyo, na Ibn Kathir ameashiria hizo kauli, ameziashiria katika tafsiri yake. Maana ya pili wakasema ulama fa akhadhahu Allah, akamwadhibu yeye Allah nakal adhabu al-akhirah, kwa maana adhabu ya duniani na akhirah. Ibn Kathir anasema wasahihi alladhi la shakka fihi al-awwal. Baada ya kutaja khilafu ya ulama, kauli ya kwanza aliashiria kwamba Allah alimwadhibu Firaun adhabu ya duniani na akhira, akasema wasahihi al-awwal, na kauli sahihi ni ya kwanza, kwa maana adhabu ya duniani na akhira. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, hakika juu ya hilo, inna fi dhalika, hakika juu ya hilo, la ibra, kuna mazingatio, liman yakhsha, ay liman yatta'idh, kwa yule ambaye ataogopa. Inna fi dhalika la ibra, hakika katika hilo, juu ya hilo kuna mazingatio makubwa, liman yakhsha, kwa yule ambaye anaogopa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala tusomee aya tano ambazo ziko hapo sita. A antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha. Sasa hapa Allah anatoa habari, azungumza maneno haya. Ibn Kathir anasema muhtajjan ala munkir al-ba'th fi i'adati al-khalqi ba'da bad'ihi. Sasa Allah anasimamisha hujja kwa wale waliopinga kufufuliwa kwa kauli yake, a antum ashaddu khalqan, hivi je nyinyi ashaddu khalqan, ndio wagumu katika kuumbwa, amis-samau banaha, ama mbingu ambayo ameijenga. A antum ashaddu khalqan, hivi nyinyi ndio mna ugumu zaidi wa kuumbwa, amis-samau banaha, ama mbingu Aloijenga. Rafa'a samkaha fasawaha, ambayo ameinua samkaha, sakafu yake, fasawaha, akaifanya sawasawa, akaisawazisha. Rafa'a samkaha, ambayo ameinua sakafu yake, fasawaha, akaifanya sawasawa. Yani je, nyinyi mnaweza mkawa mna ugumu wa kuumbwa kuliko hii mbingu iliyoumbwa na ukubwa wake? Wa aghtasha lailaha, na akatia giza usiku wake. Wa aghtasha lailaha, maana akafunika akautia giza usiku wake. Wa aghtasha lailaha, akautia giza usiku wake. Qala Ibn Kathir, ay ja'ala lailaha mudhliman aswadan, akaufanya usiku wenye giza, usiku wake akautia giza. Wa akhraja duhaha, alafu akatoa mwangaza wake, yani mchana wake, akautoa mchana wake. Ay anara nahara, akautia nuru mchana wake. Wa akhraja duhaha, akautia nuru duhaha, mchana wake. Anara nahara. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, kisha ardhi baada ya hapo dahaha, akaitandaza ile ardhi. Dahi ni kule kutandaza kule. Wal ardha ba'da dhalika, na ardhi baada ya hapo dahaha, akaitandaza. Ala kauli man yaqul, pia dalili ya wale wanaosema ardhi ni musattah, kina al-Qahtani na wengine wakirejea katika Nunia asema ardhi si kurawia, ni musattah, ardhi imetandikwa hivi, si duara kama wanavyosema watu wa geography. Wana jiografia wanasema hivyo. Lakini sasa Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala naye pia ana akwali katika hili kuhusu suala la dunia kuwa inazunguka au haizunguki. Sheikh bin Baz ana maneno makali sana juu ya hili. Lakini suala la dunia kuwa ni duara, yeye asema ni duara, lakini dunia yazunguka haizunguki, asema haizunguki, kwa sababu maneno haya yanakhalifu Qur'an, yanakhalifu Qur'an. Tizama ayati zilizokuja, nususi zilizokuja, wana jiografia wao wasema dunia inazunguka. Kwa hiyo jua manake limetulia, mwezi umetulia, dunia ndio inazunguka. Si sawa. Ukisoma sura Yasin, ukisoma baadhi ya hadithi ya Abu Huraira zinaashiria kwamba jua linakwenda linasujudu, jua lenyewe ndio linakwenda linasujudu. Kwa hiyo ardhi ni thabit, dunia imethubutu, yani imejikita hivi, haizunguki. Lakini je, ni kurawia au si kurawia? Kuna kauli za ulama, kuna khilafu baina ulama, japokuwa kauli sahihi na tahariri kwa sahihi ni kwamba musattaha, dunia imetandikwa, imetandazwa, haiko duara. Kwa hiyo wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo akaitandaza. Akhraja minha ma'aha, akatoa minha, katika hiyo ardhi, ma'aha, maji yake, wa mar'aha, na malisho yake. Akhraja minha, kisha akatoa Allah katika hiyo ardhi, ma'aha, maji yake, wa mar'aha, na malisho yake. Waljibala arsaha, kisha majabali akayakitisha. Waljibala arsaha, kisha majabali akayakitisha, ili ardhi isitikisike, isiyumbe na mfano wake. Nyinyi mkatulizana juu, kuonesha pia kwamba ardhi ni mustaqirra, imetulizana. Mataan lakum wa lian'amikum, hii ni kwa ajili ya maisha yenu, maisha wanastarehe kwa ajili yenu na kwa ajili ya wanyama wenu. Mataan lakum, mataan lakum. Kwa hiyo mataan itakuwa nini? Mawqi yake ya i'rab, mataan maf'ul mutlaq itakuwa mataan. Kwa hiyo maana yake ni starehe kwa ajili yenu Kwa ajili ya maisha yenu, walian'amikum, na kwa ajili ya wanyama wenu. Ila huna pande kilichobakia insha Allah taala takamilisha katika siku ya mbele.